Gilly Bonny Online TV.
La wazi yani linakuja Mkwakwani hapa.
Galawazi. Galawazi imekuwa mfuso nini mzee?
Kombe umeliona?
Kila mtu ana macho yake, mwenye macho ambii tazama. Hiyo imeisha.
Kombe limeonekana. Kombe limeonekana.
Lakini pia
Azam.
adhabu wananchi.
Adhabu wamepata.
Wanaambiwa bwana wamemruhusu Manara kapanda juu, kapanda kushangilia ubingwa wakati amefunga.
Kwa sababu amedharau TFF. Sababu yule mtu kaambiwa asijihusishe na masuala ya mpira ndani ya miaka miwili. Umeona? Lakini sasa wao wamemweka amejihusisha. Na tatizo kubwa kuongozwa na vijana mtihani. Unajua kijana ana furaha mpaka inapitiliza. Umeona?
Unaweza Manara afunguliwe au TFF wamsamee?
Hamna, nchi ina sheria na kanuni. Hatuna mamlaka.
Mbona mama malizaneni huyo aondoke?
Na ngapi? Maana utakuwa kwenye
Mama zitokasema malizaneni bwana.
tumemalizana naye.
Ile swala alikuwa lishaisha siku nyingi kwa sababu yule jamaa akakuwa kashaenda kasi. Ashajua kabisa ile swala la Morrison litakuwa kama ile la Petro itakuwa kama Morrison. Wataambiwa walipa sababu wao wenyewe kwenye mkataba wali sababu Feitoto angalia kitabu kuja mkataba angalau tulipe angalau mshahara miezi mitatu. Umeona, na sign fee. Lakini Feitoto alifanya hilo jambo kwa sababu alilipa milioni kama 20 kama sikosei, 120 ndio Feitoto alilipa. Sasa na mama pale aliongeza kama vile kwa sababu ashaona watu wazima wataadhirika, ngoja niingize sababu mimi ni naongoza nchi. Alafu ushaona hapa kuna unapoenda sio kuzuri. Eh bwana malizane kwa sababu wenyewe mama alivyosema Yanga ni kubwa, Feitoto ni ndio.
Nataka yule bwana mkubwa TFF amfungulie.
Wewe Manara. Manara sio afunguliwe, ikiwezekana pia afungiwe maisha. Kwa sababu wajua mpira ni wa kisasa. Alafu inaendana na mpira. Zungumze mradi wao wazungumze. Kwa sababu vile wao katika mtandao wanapotupia ilikuwa ni kwa hiyo
Tuma hapo mtani. Unaamini mechi inaisha kwa magoli mangapi? Nataka utabiri wa mmoja baada ya mwingine. Wewe unaamini? Usimwangalie mwenzi.
Mimi ni kwamba dakika 90 uwanjani ndio binafsi leo 2-0. Leo 2-0 Yanga watoki na zote anatupia sopu. Maana sopu ndio uwanja wake wa nyumbani huo.
Na wewe?
Yanga atafungwa. Yaani kufungwa Yanga sio hiari. Yaani lazima afungwe, lazima. Jua litoke, mvua inyeshe, usiku uingie, Yanga atafungwa.
Ni kama kufa na binadamu. Ni kama kufa na binadamu.
Kwa sababu mimi nakupa sababu ambayo Yanga atafungwa. Fainali za shirikisho kaja Dar es Salaam, Mbeya hajakaa kaja Tanga. Hakuna binadamu wa hivyo. Wale binadamu sio maroboti. Kwa hiyo ngombe Yanga kufungwa lazima, sio hiari. Ngoja ngombe Yanga apumzika ndani ya wiki, ngombe mechi ngumu. Mimi sijaona ugumu wa mechi leo. Lakini Yanga atafungwa. Sasa hawana, wajua kuna timu ina first 11.